Shukran za dhati mtazamaji wa TVC247, karibu tena katika taarifa zetu za saa 1. Mimi ni Martin Base, andamana nasi hadi tamati, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
Murang'a imetajwa kama kaunti inayoongoza nchini Kenya kwa uundaji wa ajira.
Wakazi wa Nyamira wajitokeza kwa wingi kuhudhuria ziara ya upinzani.
Askari wa polisi katika kaunti ya Makueni wamekimbia huku maafisa wa DCI wakimfuatilia baada ya kupatikana akilima bangi ndani ya kituo cha polisi.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema kwamba uchumi umeimarika nchini Kenya.
Na baada ya taarifa usisahau kuna kauli ya siku. Habari kwa ukamilifu.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema uchumi umeimarika na kwamba serikali imefuata miradi ya barabara iliyokwama tangu mwaka 2020, akisisitiza kuwa wanakandarasi wamelipwa na kazi zimeanza tena kote nchini.
Akizungumza wakati wa ziara ya kukagua barabara katika eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, Kindiki alisema ujenzi wa barabara ya lami ya Gachoka Gachuriri utakamilika kwa wakati na itafunguliwa rasmi na Rais William Ruto.
Naibu Rais alisema serikali imelipa shilingi bilioni 177 zilizokuwa zikidaiwa na wanakandarasi na kuongea kuwa kuanzia sasa malipo yatafanywa kwa wakati unaofaa.
Alisisitiza kuwa utawala wa Kenya Kwanza utatumia miradi ya maendeleo iliyokamilika kama kipimo cha mafanikio yake wakati wa msimu wa kampeni utakapowadia, akitaja barabara, miradi ya maji, uunganishaji wa umeme na masoko ya kisasa kama baadhi ya mafanikio hayo.
Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba chama cha madaktari wa famasia na madaktari wa meno nchini Kenya, Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union almaarufu KMPDU, kimetoa notisi ya mgomo wa siku 7 kwa serikali ya kaunti ya Mombasa, kikionya kuwa huduma za afya zinaweza kusimama iwapo malalamishi ya muda mrefu ya wafanyakazi hayatashughulikiwa.
Katika barua kali iliyotolewa Jumanne, katibu mkuu wa KMPDU Davy Atela alishtumu kaunti kwa uzembe wa makusudi katika kushughulikia ustawi wa madaktari na kushindwa kuheshimu makubaliano ya kisheria licha ya kile chama kilieleza kuwa ni hatua kadhaa za kuboresha muda wa malipo ya mishahara.
Chama hicho kilitaja masuala kadhaa ambayo hayajatajwa likiwemo kutekelezwa kwa makubaliano ya kurudi kazini mwaka 2021 ambayo kimesema ni kwamba makubaliano hayo yanafunga kisheria.
Daktari Atela alisema ukiukaji huo unaendelea kuharibu imani kati ya madaktari na uongozi wa kaunti, huku pia ukizua wasiwasi kuhusu kukwama kwa maendeleo ya kitaaluma ndani ya idara ya afya ya kaunti.
Daktari huyo ambaye ni kiongozi pia wa KMPDU pia alidai kuwa angalau madaktari 67 wameajiriwa kwa mikataba iliyotajwa ya kinyonyaji na wamesema kwamba kwenye mfumo wa malipo wa mikono, yani manual payroll, usio wa wazi.
Aidha, alishutumu kaunti kwa kukata makato ya kisheria na malipo ya wahusika wengine kutoka kwa mishahara ya madaktari bila kuwawasilisha, hali iliyosababisha kuchelewa kwa ulipaji wa mikopo, kuorodheshwa vibaya katika taasisi za taarifa za mikopo CBR na kukatika kwa bima.
Zaidi ya hayo, chama hicho kilikosea kile kilichotajwa kama kuingiliwa kwa kisiasa katika uendeshaji wa vituo vya afya, kurejelea kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa na mafunzo ya Coast General kama kwa mfano, ambaye alisema kwamba matumizi mabaya ya mamlaka kuitawala taifa. Hivyo basi hatuna budi kutamatisha taarifa zetu kwa leo, lakini ni kuacha na kauli ya siku kwamba siku zote pale nyumbani ukiona mtoto halii njaa na nyumbani hakuna chakula, jua kwamba kuna mahali ambapo hula chakula kila siku. Niite Martin Base kama kawa, tukutane kesho inshallah.
Jina langu ni Pauline Atelo.
Alamsiki.